Shea yuko hapa, tuzungumze naye kuhusiana na Simba. Shabiki wa Simba, hizi jezi zimevaa toka jana hizi mpaka leo. Kwa nini hamvui jezi?
Yaani sio kwamba zimevaliwa toka jana. Yaani hizi jezi zimevaliwa toka tarehe 1.
Eh?
Ya.
Yaani toka mwezi unaanza.
Toka mwezi unaanza tarehe 1 mwezi wa 8 hizi jezi zimevaliwa. Ukitaka kuamini hilo angalia huko.
Haya, kitambo sana umevaa kitambo.
Umeona? Yaani toka imevaliwa haijawahi kuvuliwa na wala haijawahi kunuka. Unajua maana yake? Yaani hata jasho unasikia kuna harufu ya jasho. Ina maana Sunderland kuna kitu alikifanya katika hizi jezi.
Katulia.
Katulia na kaonyesha nini ambacho Simba tunahitaji.
Tumeanzia mbali, unaitwa nani?
Naitwa Bilali Juma aka Chawa wa Simba.
Sasa jana Chawa Simba kwa maana gani?
Aha, mimi ndo chawa wa Simba. Yaani ukitaka kuiongelea Simba chochote niulize mimi. Yaani Simba iweke pembeni afu niulize mimi. Unamwona Mwijaku alivyo na Alikiba jana? Yaani ukitaka kumuuliza Alikiba kuhusiana na chochote kile umuulize Mwijaku. Alikiba hajui. Yeah.
Kwa hiyo unaisemea Simba hapa.
Yaani mimi hapa naiongelea Simba Sport Club.
Semaji Ahmed Ally ajui.
Yaani yule ndio wa kimataifa, ila kuna wandani sasa.
Iseni hapa.
Ndo mimi hapa.
Sasa umeonaje tamasha la Simba jana, la Simba Day?
Tamasha la Simba, unajua kila aliyeshiriki kwenye tamasha la Simba jana, kama alikuwa na ugonjwa wote alipona. Wowote ule unaojua wewe, sijui, yani sitaki kuongelea magonjwa, ila kama alikuwa na ugonjwa wote jana alipona. Kwa sababu kikosi cha kwanza cha Simba kuna mtu pale alikuwa anaitwa Onana. Yaani maana ya Onana unaijua?
Hapana, tunakusikiliza.
Maana ya Onana ina maana wanaonana. Simba wanaonana, yani kazi yao ni kuonana tu. Yaani mpaka goli linapatikana wao wanaonana tu. Na aliyefunga goli ni Onana. Kwa hiyo walikuwa wanawaona. Wale jamaa walipokuwa wanazungusha sketi pale yeye anawaona tu. Kwa hiyo akasema hapa tutaonana. Kwa hiyo anasubiri wengine tena waje waonane naye tena. Huyo Onana.
Je, wengine unazungumzia wapi hapo?
Huyo ni mmoja. Kuna ukuta wa umeme, sisi hatusemi tena wa Eriko. Tunaita ukuta wa umeme. Yaani jana yeye alikuwa hana hata shughuli kubwa. Alikuwa anamwangalia tu mpinzani anamwambia unapita wapi, kushoto kulia. Akimwangalia kushoto anamwambia mimi napita kulia, naondoka. Yaani hatuna shida wala hatuna mambo mengi. Kuna mtu mmoja aliibiwa airport, bro. Yaani yeye alifuatwa na Alphard hizi. Zile gari ambazo Simba tunawachukulia wake zetu. Sisi tukaenda na Cruiser V8, mayai, new model, majina yote pale unadhani unayajua kuhusu ile gari. Tulimuuliza yeye, Ngoma, chagua. Unaenda kwenye V8 au unapanda Alphard? Akasema mimi napenda mafanikio. Alafu mimi bado mdogo sana. Upande wa pili huku tapata shida.
Ndio mkampa jezi namba 6.
Tulimpa namba 6, tulisubiri wao watangaze namba 6, bahati nzuri tuliwagawia namba 6. Tulikuwa nao wawili, mmoja tukawapa bure.
Yule namba 6 wa kwao mliwapa nyie.
Hiyo tulimpa sisi. Tuliwaambia hivi, hamwezi kumtangaza namba 6 yoyote kutoka nchi yoyote duniani tofauti na Simba. Simba ndo tuliwapa. Yaani nchi, timu yetu sisi inaitwa nchi. Yaani unapoongelea Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, una maana unaongelea Simba.
Twende Tanga pale. Mmemaliza tamasha Tanga pale, wanasema wanawasubiri. Nyie mmejaza uwanja, wao wameingiza hela na wanawasubiri Tanga, wanasemaje?
Si kwanza tumejaza uwanja na tumeingiza hela. Timu ya kwanza duniani, sawa, duniani kuuza jezi moja milioni 5 ni Simba.
Jezi moja hiyo.
Milioni 5.
Ya mama silikuwa milioni 10 kabisa.
Nakwambia tu milioni 5. Achana na mama huko nenda napo mbali sana. Milioni hizi ni Simba. Hilo la kwanza. La pili, umeongelea Tanga. Yaani pale kuna Onyango. Hapo tunapoenda kucheza huko Tanga kuna Onyango. Sawa? Hapo hapo Tanga kuna huyo anaitwa Mwaisa. Sawa? Hapo hapo Tanga kuna mtu mmoja anaitwa Kiombo. Hapo yani hao wote unaowataja wewe na wataja mimi hapa kuhusiana na huko Tanga. Sawa? Ni chekechea.
Kwa hiyo Tanga unamaanisha kwamba
Yaani Simba anaenda kucheza Tanga na timu ambayo ni chekechea.
sio level zake zile.
Yaani sio level zake. Unapoiongelea Simba wa Tanga, tulikuwa tunajua Tanga kule tunaletewa Mamelodi, tunaletewa Al Ahly, sasa tunaletewa chekechea. Hatukuwaita kwenye kilele, nimjibu. Unaniruhusu?
Twende.
Hatukuwaleta wale level za Simba, level za Mamelodi, level za Al Ahly. Sawa? Ni level ambazo kuna tarehe zikifika huwezi kuwakamata. Hata ufanye nini.
Wanajiandaa na msimu.
Basi Ila kuna watu wanasema kwa nini mkoitao? Ni kwa sababu mpira hawajui. Wao kelele. Kama wangekuwa wanajua mpira, maana wangekuwa wanaangalia ratiba hizi hivi vilabu ambavyo tutaviongelea sisi, labda Al Ahly, Mamelodi, Raja Casablanca, Wydad, sijui Esperance ya Tunisia, sawa? Ni vilabu ambavyo fanya unavyojua wewe. Umebakiza mwezi mmoja mbele, huwezi kumtoa katika nchi yake. Kwa sababu na yeye anajiandaa na mashindano makubwa. Tunaenda CAF Champions League, si ndio? Tunaenda kushiriki Super League, sawa?
Super League.
Unawezaje kumtoa Al Ahly pale anajiandaa na hivyo vitu?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo tunachukua zile timu ambazo wao kwanza wana muda, sawa, na wao wanahitaji kujifunza kitu kutoka kwetu. Bahati nzuri mwalimu jana aliongea, mwalimu wa klabu ambao tulicheza nao jana alisema Simba ni wazuri, wamefanya vizuri na tamasha lao limefana, sawa, na tumepata kitu kutoka wapi? Kutoka Simba. Kama mwalimu anasema amepata kitu kutoka Simba, wewe mtu wa kawaida unasemaje kuhusiana na Simba?
Sawa, tuachane na hilo. Tuzungumze kuhusiana na ligi inayokuja.
Ndio.
Watano wametaja hapa list ya timu zao nne kulingana na nafasi msimu unaokuja 2023 2024. Unatabiri vipi msimu unaokuja nafasi nne za juu?
Nafasi nne za juu, kwanza wa kwanza ni Simba. Yaani zunguka pote unapotaka wewe, kwa kikosi, kwa maandalizi, kwa nini, kwa kila kitu. Namba moja pale atakuwa Simba. Ila hapa namba mbili kuna wasiwasi ya Azam au Yanga. Namba tatu kulingana wa vilabu vilivyofanya usajili anaweza akawa Singida. Namba nne kama sio Yanga tena atakuja kwa Azam.
Kwa Azam na Yanga wanagombania nafasi ya pili na nne.
Kwa sababu pale kuna Faisali huku juu alafu huku chini kuna Bangala.
Bana, asante.
Poa poa.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.